Hujambo ndugu, karibu kwenye utabiri wa hali ya hewa kutoka kwa Mamlaka ya Kitaifa ya Utabiri wa Hali ya Hewa pamoja na UBC. Majezi ndiye mtangazaji wa leo. Mvua bado inanyesha nchini mwetu. Leo asubuhi tulipata ripoti kutoka sehemu nyingi. Sehemu za Entebbe tulipata milimita 26 hatua 7, lakini Bunyanya ilikuwa 18 hatua 3. Sehemu za Tororo ilikuwa 0 hatua 4. Tukitazama kwenye sanamu za satelaiti ambazo zimepigwa kwa Uganda zinaonyesha kwamba leo asubuhi tulikuwa na mawingu ya hapa na pale sehemu nyingi na kuzunguka ziwa Victoria, lakini wakati wa alasiri mambo ilikuwa ya mvua sehemu za kuzunguka Victoria pamoja na magharibi mwa nchi. Sehemu za kaskazini ilikuwa na vumbi. Tukitazama kwenye zile zimepigwa kwa Afrika zinaonyesha kwamba shinikizo la juu ambalo linakaa kwa Atlantika inasukuma hewa yenye sehemu za nchi yetu, lakini shinikizo la chini sehemu za bara la Hindi inavuta mvua kutoka nchini mwetu sehemu za kaskazini, lakini lile liko kwa jangwa la Afrika linasukuma hewa kavu ambayo inaleta vumbi tuko nayo kaskazini mwa nchi yetu. Hebu tuone kwamba kesho asubuhi tunatarajiaje. Kuzunguka ziwa Victoria tunatarajia mvua kali pamoja na radi. Sehemu za magharibi itakuwa mchanganyiko wa jua kali na jua kuchomoza. Sehemu za kaskazini na kaskazini ya mashariki itakuwa jua kali. Wakati wa alasiri tunatarajia mambo kugeuka na sehemu nyingi za nchi itakuwa mvua ya rasharasha, lakini sehemu za kaskazini itakuwa mchanganyiko wa hali ya jua kali pamoja na mawingu. Sehemu za Kotido tunatarajia hali joto ya 31. Wacha tuone kwamba miji kadhaa duniani tunatarajiaje. Tunatarajia sehemu za Johannesburg kuwa na mvua kali pamoja na radi. Sehemu za Washington pamoja na Moscow tunatarajia theluji, lakini sehemu za Uchina itakuwa chini wa 0.13. Asante kuwa nasi, tuonane hadi mwingine. Ubarikiwe na kwaheri.